Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto kuu tano ambazo zinaonyesha kwamba adui kuna kitu alifanya kwenye maisha yako ili afunge kila kitu chako cha mafanikio. Lakini leo nataka nikwambie, siku ya leo lazima Mungu akufungue, lazima ubarikiwe, lazima ustawi, lazima ufanikiwe na lazima uwe nyota hapa duniani. Maisha yako hapa duniani umeteswa kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, umesumbuka kwa muda mrefu, umeishi maisha bila matumaini na mwisho wa mwisho kila wakati unateseka. Lakini leo nataka nikwambie, mkono wa Bwana lazima ukuokoe kutoka kwenye midomo ya simba kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Isaya 22:22 anakuambia hivi kwamba nitamwekea begani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi, akifungua hakuna atakayeweza kufunga, na akifunga hakuna atakayeweza kufungua. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:12 hadi 14 anakuambia kwamba atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yake kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautokopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu wala huwi chini. Utakapo yasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo leo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, msipokengeuka katika maneno ni waamuruo leo, kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Mimi nataka nikwambie hapa, Mungu anaenda kufungua. Ni kweli adui hizi ndoto amekufunga, ana mpango wa kukuharibu, ana mpango wa kukushusha kiuchumi na kuharibu kila kitu chako. Lakini muamini Mungu leo na simama kinyume na kupa uhakika Mungu atafanya jambo. Ndoto ya kwanza, unapoota kofuli imefungwa na ufunguo hauonekani au umepotea. Unapoota ile ndoto, ina maana ni adui kwamba alifunga maisha yako. Ishara ya kofuli kufungwa ina maana inaonyesha kwamba hatima yako, mafanikio yako, baraka zako adui amezifunga na hakuna awezaye kuzifungua, kwa sababu ule ufunguo wa kufungulia baraka na mafanikio kwenye maisha yako au malango yako umefungwa na umepotezwa. Kwa hiyo hapo adui anakuwa analenga usifanikiwe, usistawi, usiwe nyota, na funguo za maisha yako za kukufungulia milango ya baraka, kazi, vyeo, huduma, uzao vinakuwa vimefungwa. Kwa hiyo adui anakuwa anataka uangamie, lakini kwa jina la Yesu kataa kila mipango ya adui. Ndoto ya pili ni kitabu kimefungwa na unashindwa kukifungua. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, lakini pia ukisoma kitabu cha Daniel, ukisoma kitabu cha watu wengi kwenye maandiko, kwamba unashangaa kitabu kilifungwa alafu hakuna awezaye kukifungua mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo unapoona kitabu kimefungwa, na maana ni adui anaficha kile kitu ambacho huenda kinakuwa kwa ajili ya kukuokoa, neema ya Mungu, baraka za Mungu, ukuu wa Mungu, taarifa ya kimungu ambayo Mungu anakuwa anahitaji akubariki, akufungulie malango, lakini akubariki, unakuta adui amechukua hiyo fursa ya kukuzuilia ile baraka ambayo Mungu amekuandalia kwa ajili yako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kukataa kila mipango na mikono ya adui inayokuwa inalenga kufunga kila hatima na mipango ya maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa simu ina password na unashindwa kuifungua kwenye ndoto. Hicho kitu kilishawahi kutokea? Na kumbuka, simu ni kwa ajili ya mawasiliano. Ina maana simu ikishafungwa vile, utashindwa kuwasiliana na watu muhimu, utashindwa kupokea pesa, kutuma pesa, utashindwa kufanya vitu ambavyo vingekusaidia kwenye harakati za maisha yako na mafanikio yako. Kwa hiyo ukiona hivyo, ina maana adui anafunga mawasiliano yako, anafunga fursa zako, anafunga vyeo vyako, anafunga hatima yako, anafunga baraka zako, anafunga kibali chako kila mahali na kutambulika. Ina maana adui anakuwa analenga akufungie na usiweze kufanikiwa hapa duniani. Lakini ndoto ya nne ni kanisa limefungwa na unashindwa kulifungua. Kumbuka, kanisa huwa ni sehemu ya ibada, kanisa ni sehemu ya kukutana na Mungu, sehemu ya kuona wokovu wa Mungu, lakini sehemu ya kukutana na watu wenye aina tofauti tofauti, lakini wenye malengo sawa. Kwa hiyo unapoona kanisa linafungwa, ina maana ni baraka kwenye maisha yako haziwezi zikaja kwako, kwa sababu kuna ukuta, kuna adui amezuia ili wewe usifanikiwe. Lakini unachotakiwa ni kuharibu kila mikono ya adui. Lakini tano Ni dirisha limefungwa na umeshindwa kufunguliwa. Let's say labda umeenda hospitali unashangaa huduma imefungwa na dirisha limefungwa. Ndio maana labda umeenda kuhudumiwa sehemu, ni benki, ni kila mahali, unashangaa dirisha limefungwa na hakuna wa kufungulia. Kwa hiyo ni ishara kwamba milango yako na madirisha ya mafanikio yako yamefungwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki anakwambia nitakufungulia madirisha ya mbinguni na kukumwagieni baraka. Unaona? Kwa hiyo kumbe madirisha ni sehemu ya kupitisha upepo, sehemu ya kupitisha hewa safi. Ndio maana ukiwa na nyumba alafu ina madirisha madogo, unashangaa mnaishi kwa bila furaha. Lakini kama ni madirisha makubwa, oksijeni unapata ya kutosha. Lakini kama ni madirisha makubwa pia unapata amani. Sasa dirisha kufungwa ina maana unafungiwa, hauwezi ukaona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili na mafanikio, fursa. Kwa adui anakuwa anaziba kwanza usione fursa, lakini pia usipate afya kwa sababu utakosa oksijeni. Kwa unachotakiwa kujua kwamba adui yeye kwenye ndoto ni kuchinja, kuiba, kuharibu. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani yameibiwa, yameharibiwa, ndio maana mpaka leo anateseka. Lakini leo nataka nikwambie, unapoota ndoto hizi, chukua hatua, omba rehema kwa Mungu, funga mfungo wa siku 3 masaa 12, lakini pia omba rehema kwa kutumia Zaburi ya 51 na mwambie Mungu akufungulie uchumi wako. Soma vifungu vya Biblia hivi hapa: Isaya 45 mstari wa 3, soma Isaya 60, soma Mathayo 2:9 hadi 12, soma Hagai sura ya 2 mstari wa 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, lakini pia soma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 1 mpaka wa 14. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Amini Mungu, usiogope jambo lolote. Nakupa uhakika adui hana nguvu pale usipomwogopa. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.